Bwana Arusha, mvua inapiga kweli kweli kuelekea mchezo wa Simba Sports dhidi ya TRA, wenyeji hawa wazao mapato. Mvua inapiga kweli kweli. Jana hali ya hewa ilikuwa ni shwari, jua liliwaka kweli kweli na matumaini ya kuwa mvua haitonyesha yalikuwa ni makubwa, lakini kuanzia majira ya saa 5 asubuhi ya leo mvua inabagaza kweli kweli, maana huku sio kunyesha, mvua inabagaza kweli kweli. Tuna takriban kama lisali moja hivi mvua ikiwa inanyesha. Dhahiri shahiri kwamba leo kazi ipo leo, leo kazi ipo leo. Ndo hii sasa shughuli inakwenda kupigwa hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta, na hapa tuko nje ya uwanja na hali ndivyo kama unavyoitizama hapa. Barabara imeshachangamka, mashabiki wako hapa na kama unavyotizama vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, na sisi M15 TV tuko kwa ajili ya kuripoti kila kinachojiri. Swala la mvua ni kawaida, lakini kuelekea mchezo huu haikutarajiwa kama pengine ingenyesha, ingawa mvua ilionyesha dalili ya kunyesha muda mrefu. Kwa hiyo si tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio na kila kitu. Bwana, ndo nashuka kwenye chombo kwenye boda boda boda. Shwari fresh.
Shwari kabisa. Fresh.
Mvua inapiga kweli kweli hapa eh?
Mvua.
Bwana, mvua ikiwa inanyesha kama hivi kwenu huwa inakuwaga vipi?
Mvua kweli inasitisha mambo mengi, inatuharibia burudani.
Au sio?
Yes.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Leo mnyama anacheza hapa. Mbona furahi?
Lazima alipe kodi leo.
Eh?
Leo lazima alipe kodi.
Au sio?
Yes.
Bwana, nikuache uendelee kuenjoy na kupiga pesa.
Haina noma.
Piga pesa mwanangu.
Haina noma. Asante sana bosi.
Haina noma.
Poa.
Bwana, hapa ni nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid na kama unavyotizama kinachoendelea hapa ni mazoezi, zoezi la watu kuingia katika uwanja na vibe ni kama lote, mvua inapiga, lakini mashabiki wenyewe wameona wao wanaweza kuendelea na shughuli zao. Tuendelee na hiki ambacho kimetuleta hapa ni pamoja na kuripoti matukio yote ambayo sisi tutaona yanafaa na ambayo yanaendana na ethics za uandishi wa habari. Kazi yetu ni kuripoti na tuko hapa kwa ajili ya kuripoti. Tizama kinachoendelea.